Ya Esther inaendeleaje mpaka sasa? Ni issue zima ya Esther kwamba mmefikia wapi? Maana Esther inasemekana wewe ndio uliokuwa unampiga wololo, labda je, hayo ni maneno tu. Mlifikia wapi?
Niweze kusema kitu kimoja. Baada ya yule mtoto ni kwamba yule mtoto Esther kuweza kusema kwamba mimi nilimfanyia ukatili wa kijinsia, ninazungumzia masuala ya kumbaka. Nafikiri walikuja polisi walinifuata shuleni, wakanikamata, nikaenda lock up. Kesi inaendelea mahakamani, kesi nafikiri ipo mahakamani.
Okay, ni vizuri sasa kama kesi iko mahakamani tunategemea sasa nini labda kwamba wewe utarudisha kwamba mahusiano sasa utaenda kuthibitisha kwamba unaendelea na Esther au nini kitafanyika?
In short mtangazaji, ni kwamba mimi sio kwamba nilitembea na yule mwanafunzi, ila ni kwamba yule mwanafunzi kiujumla, hata ukiuliza walimu wengine hapa shuleni, ukienda kuuliza pale shuleni walimu na pamoja na wanafunzi pia wanamfahamu Esther kwamba ni mwanafunzi ambaye kidogo ana tabia mbaya, ana tabia ambayo kidogo sio nzuri. Kwa mimi kama mwalimu wake wa nidhamu nilimuita kama kumuonya, lakini siku hiyo huyu mwanafunzi ni kwamba baada ya kumuita hakuweza kuja ofisini kwangu, hakuweza kuja. Kwa hiyo akawa ameondoka, akawa ameenda, nafikiri akawa ameondoka ametoroka shuleni. Kwa hiyo muda huo sikujua kwamba ameenda sehemu gani, lakini ni mambo ya watoto nafikiri.
Okay, sasa tunataka labda ututhibitishie ukweli kwamba je, kwamba Esther kweli uliweza kumbaka? Yaani hebu tuthibitishie kwamba kweli ulikifanya kile kitendo au la, au mmezingiziwa.
Kama nilivyokuambia, ukiwa mwalimu kuna changamoto nyingi. Ukiwa mwalimu watu wanaweza wakakutungia, wanafunzi wanaweza wakakutungia majina ya ajabu ajabu, lakini ukweli ni kwamba mimi yule mwanafunzi sikumbaka.
Okay bwana, karibu tena katika chaneli yetu ya Mikwile TV. Leo unavyotuona hapa tupo kitaani na sasa katika kuletea zile habari zetu, leo tumekutana na mwalimu ambaye ndo Mwalimu Jimmy ambaye na lile tukio zima la Esther. Basi wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Labda Mwalimu Jimmy unaweza ukatupa sababu. Kwanza pole kwanza kwa aliyokukuta.
Asante sana mtangazaji, asante. Nafikiri nimeshapoa. Mungu anasaidia inshallah.
Ni kweli kabisa tunaona kama hivi umerudi, japo vipi hali ya nywele hawakuzinyoa?
Hapana, hajazinyoa kwa sababu nilikuwa Rupango, nilikuwa lock up, niliwekwa kwanza lock up. Ishara Mwenyezi Mungu akajalia nikatolewa kwa dhamana. Kwa hiyo nafikiri inshallah, ngoja tusubirie sheria zinasemaje.
Okay, kwa hiyo issue
Sikumbaka wala sikuweza kuongea naye, na hata ninapokutana naye mahakamani, yeye mwenyewe binafsi nafsi namsuta yeye pamoja na ndugu zake, kwa sababu kama kweli nilimbaka, hebu imagine pale shuleni kuna utawala mbalimbali, kuna headmaster, kuna taaluma, kuna nidhamu, ambayo nidhamu ndio niko naye mwenyewe. Lakini swali ambalo wewe mwenyewe mtangazaji unatakiwa ujioji, ni kwa nini unafikiri Esther kama kweli nilimbaka na anadai kwamba nilimbakia ofisini, kwa nini?
Inasemekana kwamba siku ile ulimfuata bwenini wakati unaambia watoke bwenini, wewe ukapata chance ya kumfunika na dude usoni na kumfanya haya mambo, lakini sasa tena sasa hivi tunasikia kwamba ulimbakia ofisini. Weka kidogo sawa hapa ili watazamaji waweze wakajua. Bwana mtazamaji wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hii ndiyo Mikwile TV Online TV ambapo inakuletea habari kem kem na za moto kabisa. Kama mnavyomuona hapa tunaendelea na majadiliano. Sasa unasema kwamba wewe ulimbakia ofisini. Hebu toa kidogo mfafanuzi mzuri.
Kiukweli nashindwa hata niongee nini. Lakini ukweli ni kwamba sikumbaka na wala sijawahi kufikiria kubaka mwanafunzi wangu ambaye namfundisha mwenyewe. Sijawahi fikiria. Kwa hiyo mwanafunzi huyu Esther kiukweli ni muongo, na anavyosema kwamba nilimkuta bwenini ilikuwa ni uongo.
Kuna kosa ambalo alikuwa amelifanya ambalo kinidhamu lilikuwa sio jambo zuri, lilikuwa ni jambo baya. Kwa hiyo nilimuita ili kusudi mimi kama mwalimu wa nidhamu maana yake tuweze kujadiliana. We imagine hata walimu walikaa wote wakanipa cheo cha nidhamu hapa shuleni. Kwa hiyo sijui hata nizungumze nini, lakini ni kweli ni uongo. Esther sikumbaka.
Kwamba hicho hayo yote yaliyozungumzwa kwamba na watu na wanasheria kwamba wewe hukuweza kabisa kumfanyia hicho kitendo cha kikatili, na maana umesingiziwa.
Wamenisingizia, na pia we mwenyewe unavyomjua yule mwanafunzi Esther, hakuna kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha kwamba mimi nilimbaka. Na kama nilimbaka kwa sababu tulikuwa tupo eneo la shule na nilimbakia shuleni, basi angeweza kuchukua jukumu mbalimbali la kufanya. Na je, swali la
Unajua wanafunzi huwa wanakuwa ni waoga siku zote. Mwalimu siku zote, mimi mwenyewe nakumbuka hizi nasoma, hata nikipigwa na mwalimu nikirudi nyumbani siwezi kusema nilipigwa na mwalimu. Yaani walimu ni watu ambao walishajitengenezea wanaita ile self security person ambayo wao inawasaidia mwisho wa siku mwanafunzi anajengewa uoga. Yaani hata nikikifanya kitendo kibaya kwa mwanafunzi mimi sisemi. Mimi nakumbuka hizi zangu kuna mwalimu huyo siwezi kumtaja kwa jina, lakini alishawahi kunifanyia kitendo kidogo ambacho mimi mwenyewe nilipagawa, lakini sikuenda kusema nyumbani. Sasa wewe unavyosema kwamba yani unajua walimu mnajiweka kwamba kwa wewe unakataa kabisa.
ni uongo ndio. Hakuna uthibitisho wote ambao unaonyesha kwamba mimi nilimbaka mwanafunzi Esther.
Kwa hiyo kwamba hizo habari zote zilizoonekana humo ni za uongo tu.
Ya, ni za uongo, ni za uongo. Tena ni uongo mkubwa ambao unazushwa eza kwa ajili ya kuichafua shule yetu nzuri ya Panda Hill. Nafikiri na ni kwa ajili ya kuchafua taaluma pamoja na kunichafua mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kwamba huyu Esther yeye tu ni mtoto ambaye ni mkorofi siku zote.
Ungebahatika kidogo kuweza kuzunguka hata kwenye shule, ungeweza kuuliza hata walimu, wanafunzi pamoja na walimu wangekwambia tabia nzuri za Esther. Lakini niweze kusema kitu kimoja. Wazazi, sizungumzi wa Esther peke yake, bali wa walimu wa wanafunzi wote wajitahidi kidogo kuwalea watoto wao katika maadili mazuri ili kusudi waweze kuwa na nidhamu nzuri kwa jamii.
Okay, kweli kwamba kidogo wanafunzi wamekuwa wao ni changamoto, na tunaona kwamba sasa hivi dunia ndio inavyozidi kwenda kwa kasi, wanafunzi hata kumaliza shule wanaona ni uvivu, yani mimba nyingi wakiwa bado wadogo kabisa. Bwana, huo ndio ushauri wa mwalimu Jimmy hapo unavyomuona, anashauri jinsi gani wazazi waweze kukabiliana na changamoto za watoto kama Esther, ambaye mtoto Esther tunaonekana kwamba wengi wengi kazua mengi na kuichafua serikali na taasisi nzima ya elimu, lakini Esther adhabu inaendelea, na kama hivyo mwalimu alivyosema, na washauri wazazi wawe makini sana na watoto kama hao. Cha mwisho labda cha kushauri tena kwa wanafunzi.
Niwapongeze kwanza wanafunzi wangu wa Panda Hill kuonyesha ushirikiano wao ambao wameonyesha, pamoja na hili janga kubwa ambalo limetukuta, halijanikuta mimi peke yangu bali ni shule kwa ujumla pamoja na taaluma. Kwa hiyo niweze kuambia kwamba wajitahidi kuwa nawaambia kwamba mimi niko salama na suni nitarejea, kwa sababu kesi yangu inatarajia pia kusikilizwa tarehe 26 mwezi wa 8. Kwa wajitahidi kuniombea ili kusudi niweze kushinda kesi hiyo. Kiufupi ni kwamba nitashinda kwa sababu nina uhakika na kile ambacho kimetokea na ambacho nimekifanya. Kwa usuni nitarudi shuleni kuendelea na taratibu zangu, lakini naipongeza serikali yangu kwa kuweza kufuatilia hili swala kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Ila huyu mwanafunzi ni muongo, ni muongo, ni muongo sana, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote ambao unaonyesha kwamba alifanyiwa hicho kitendo. Kitendo hicho kwamba alifanyiwa, hakuna uthibitisho wowote na hakuna ushahidi wowote ambao unaweza kuwa umetolewa. Nafikiri labda Cha kumalizia, huyu mwanafunzi anaweza akawa amesema mambo hayo ili kujitetea, kuweka kama mwavuli wa kujikinga yeye kwa yale mambo ambayo ameyafanya, kwa sababu kama ni mtu ambaye amefanyiwa kitendo kama hicho, basi angeondoka shuleni, angeenda kwa wazazi wake, lakini aliondoka akaenda, alienda walikomkuta kwa Baba Jose, ambaye Baba Jose mwenyewe pia alipelekewa na muuza mkaa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani huyu mwanafunzi alivyo na mlolongo. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye ni mwongo kiukweli.
Okay, bwana, asante sana kwa ushauri wako. Labda watazamaji mnaendelea, mkumbuke basi kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification. Na hii hapa ndiyo Mikwile TV, online TV ambayo itakuletea habari popote pale. Basi wewe subscribe, comment hapa chini, like na ushare kwa watu wengine ili uendelee kupata habari zetu punde zitakapokuwa hewani. Bwana, hapa ndo tunapoachana na Mwalimu Jimmy. Basi wewe ambaye upo online, hakikisha basi unaendelea kufuatilia kisa hiki cha Esther. Asante sana, chao mpaka wakati mwingine.